About Bongo TV.
Hizi ni miongoni mwa tetesi za usajili kuelekea msimu ujao wa NBC Premier League Tanzania. Hapa miamba ya soka Tanzania imeendelea kuhakikisha kwamba inafanya asilimia zote kuhakikisha wanapata wachezaji wazuri ambao watawasaidia kufanya vizuri katika msimu ujao kwenye klabu bingwa, lakini pia kwenye kombe la ligi la ndani, maanisha NBC Premier League pamoja na FA Azam Sports Federation Cup. Tetesi ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, maneno ni mengi sana, lakini mimi nimekuja na tetesi kumuhusu mchezaji wa Al Hilal ya Sudan, hapa namaanisha Makabi Lilepo. Huyu ni mchezaji ambaye anang'ang'aniwa na timu mbili kutokea Tanzania, miamba ya soka Tanzania, hapa namaanisha Simba na Yanga. Karibu sana ufahamu ni nini ambacho Makabi Lilepo amekisema na kitu gani ambacho miamba hii ya soka imemwahidi Makabi Lilepo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Alama nyekundu hapo chini imeandikwa subscribe, ibonyeze ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi, na uli wa kwanza kupata taarifa zetu. Yanga wameanza mazungumzo rasmi na star Mkongomani Makabi Lilepo wa Al Hilal ya Sudani. Linafahamika kuwa mshambuliaji huyo mwenye kasi yupo katika mazungumzo mazuri na rais wa Yanga, na maanisha Engineer Hersi Said, ambaye hii ni hatua ya pili kwake kutaka huduma ya Makabi Lilepo ambaye hata Simba wanamtaka. Ni siku mbili zimepita, kulikuwa na tetesi kuhusiana na Simba kuwa wameshamsign Makabi Lilepo. Hizo ni tetesi. Mapema Hersi aliwahi kuhitaji huduma ya Lilepo kabla ya kusajiliwa na Al Hilal, lakini klabu yake ambaye ni AS Vita, ambapo alikuwepo AS Vita kabla ya kwenda Al Hilal, ilihitaji kiasi kikubwa cha fedha, hatua ambayo ilifanya Yanga kunyoosha mikono juu na kuachana naye. Lakini Lilepo, kitu ambacho bado anashindana na Yanga kwa sasa ni mshahara mkubwa ambao Yanga inamtaka ashushe ili aje kwa mabingwa hao kuanza msimu ujao akikiwasha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia Agasti 18. Makabi Lilepo mwenyewe ambaye mkataba wake na Al Hilal unakoma Juni 2024 amezungumza kwa kifupi. Amesema kuwa nimezungumza na klabu nyingi, lakini naweza kusema kuhusu Yanga ndiyo tuko eneo zuri. Nimewaambia ninachohitaji na wasubiri tufikie sehemu tutakubaliana. Yanga ni klabu kubwa hapo katika kiwango bora kwa sasa. Ngoja tumalize majukumu ya timu ya taifa, tutajua uhakika ni upi. Hayo ni maneno ya Makabi Lilepo ambaye ni mchezaji wa Al Hilal ya Sudani kule. Unaambua Yanga wanamtaka, lakini pia Simba wanamtaka. Miamba ya soka hii Tanzania hapa, ukiona timu mbili zinakung'ang'ania ujue kiwango chako sio kibaya. Na unaambua kwamba baadhi ya wachezaji kutoka Al Hilal kule hawana furaha kutokana na mchafuko wa nchi yao, hivyo wanataka kuondoka, wengine wakitaka kuvunja mikataba na timu yao. Hivyo imekuwa kama ni nafasi kubwa ya timu kutokea Tanzania na sehemu nyingine kutoka kuwasajili wachezaji kutoka katika timu ya Al Hilal ya huko Sudan. Ni vipi kama Simba wakimpata Makabi Lilepo, unamuona pale akiwa ameanza, Simba itakuwa katika ubora gani? Lakini pia ni vipi kama Yanga wakimpata Makabi Lilepo, unaiona Yanga ikiwa katika hali gani? Kwa sababu sasa hivi tetesi ni nyingi, tetesi ni nyingi, hata Bangala naye anahusishwa kuondoka ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africa, pia na Yoisi Lomalisa Mutambala anahusishwa kuondoka ndani ya timu hiyo. Ni yapi ambayo wewe unayawaza kupitia kichwani mwako? Unaweza kuniandikia kwenye comment hapo niambie kama ni kweli Yanga wanamtaka Makabi Lilepo na akiwa wapo katika hatua za mwisho za kumsajili, unaiona Yanga ikienda kufanya vizuri klabu bingwa? Lakini pia kama ni Simba wanamtaka, unaiona Simba kwenda kufanya vizuri klabu bingwa? Niandikia kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Dylan, sauti ya Mjimba Burudani. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na alama ya kengele ili kupata taarifa kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana, endelea kufuatilia About Bongo TV.
About Bongo TV.